Yes, happy new year, heri ya mwaka mpya 2026 kwa kila mtu. Na katika mwaka huu ngoja nikupe story moja ambayo nataka idumu na wewe mwaka mzima huu wa mwaka 2026. Alitokea baba mmoja aliyekuwa akiishi kijijini na alikuwa na kijana wake ambaye anaishi mjini. Ilipofika sikukuu kama hii, alimpigia simu mwanaye na kumwambia, mwanangu, sikukuu imefika na nyumbani hatuna kitu. Kwa hiyo naomba, natamani sana kula nyama ya kondoo. Kwa hiyo kama itakupendeza, naomba nitumie pesa niweze kununua kondoo, tuchinje, tufurahi pamoja na wadogo zako. Basi kwa sababu kijana ilikuwa ni sikukuu, akaheshimu mawazo ya baba yake, akamtumia pesa. Na alipomtumia pesa, yule mzee alienda kwa furaha sana kwenda kununua kondoo. Na alipokuwa akinunua kondoo, alikuwa kujitamba kwamba mwanangu ameninunulia kondoo, huyu kondoo wa sikukuu nataka nikamchinje ili niweze nikamla. Kwa hiyo baada ya kufanya vile, mzee alipokuwa njiani anarudi, kuna wezi ambao walikuwa na nia ovu tu kwa mzee, wakawa wamegundua mpango wa mzee kwamba mzee kanunuliwa kondoo na kijana wake anataka akachinje, na wao wakaweka plani kwamba wanataka wamuibie mzee yule kondoo. Sasa wakasema tukimpora haitaleta maana, sasa tumuibie kisaikolojia. Kwa hiyo wale wezi wakaamua kupanga mbinu. Basi wale vijana wakatawanyika, kila mmoja akaanza kukutana na mzee. Mzee mara ya kwanza akakutana na kijana wa kwanza, kijana akamwambia, mzee, huyo simba unampeleka wapi? Mzee akageuka anamwangalia nyuma, anamwona mbona huyu sasa anayevuta ni kondoo sio simba? Ah, yule akaondoka. Mzee akaangalia, akamwangalia kondoo wake, akaona ah, so issue, akaendelea na nini na safari yake. Akiwa sehemu ya pili akakutana na mtu mwingine, akamwambia, he, wewe mzee, huyo simba unamvuta unampeleka wapi? Wewe mzee una hatari wewe, simba huyo. Mzee akageuka akamwangalia, mzee akawaza, inawezekana huwa anabadilika simba nikiwa nimegeukia mbele. Akaamua ageuke nyuma aweze kumwangalia yule kondoo huku anatembea kinyume nyume. Wakati anaenda akatokea watatu. Watatu, jamani simba, jamani simba. Mzee akamwachia kondoo na yeye mbio anakimbia, ameshaaminishwa kwamba yule ni simba. Mzee mbio na kondoo akawa amemwacha, na wale wezi wakawa wamefanikisha jambo lao la kumuibia mzee yule kondoo, na wakamchukua kondoo, na mzee akawa amepoteza kondoo kwa namna kama hiyo. Mwaka 2026, kuwa makini sana na yale ambayo unayasikia. Yawezekana mwaka mzima ambayo imepita umekuwa ni mtu ambaye unasikiliza watu wanachokwambia huwezi. Wanadamu wana tabia ya kuonyesha kwamba huwezi. Wachache sana ambao watakuonyesha kwamba unaweza. Watakwambia huwezi, wewe sio mzuri katika hili, acha uoga, wewe fanya hayo tu ya kawaida. Hawataki ubadilike ili uende kwenye greatness au uende kwenye jambo lingine zuri zaidi. Nataka nikwambie jambo moja. Ingawa inachukua muda kuweza kufanya jambo fulani zuri, lakini huwa inaanza na hatua ya kwanza ambayo unategemea na umeichukua kwa muda gani. Sasa nikutie moyo, nikwambie jambo moja. Kataa kuwasikiliza watu wanaokuambia mambo negative, alafu try to be positive. Amini kwenye kile ambacho unakiamini, fanya kwa bidii, mtangulize Mungu mbele, fanya kama huna nafasi ya kufanya tena. Fanya kwa nguvu zako zote, akili zako zote, weka vizuri. Na uzuri ni kwamba mwaka 2026 moto waliouchagua wananzengo wamesema zima hisia, washa akili. Kwa hiyo zima hisia, washa akili. Tumia akili kwenye kufanya mambo yako, mwisho wa siku you are going to be successful. Kwa hiyo niwatakieni sikukuu njema, lakini hakuna kitakachobadilika kama hautaamua kubadilika mawazoni mwako. Mindset yako haitabadilika, nothing will change. Kama wewe mwenyewe hautabadilika kufikiri namna unavyowaza kuhusu wewe mwenyewe, namna unavyowaza kuhusu mafanikio, namna unavyowaza kuhusu maisha yako, na namna unavyowaza kuhusu opportunities, nothing will change. Lakini utakapowaza katika namna tofauti, kila kitu kinakwenda kubadilika. Mimi mwaka huu nimeamua kubadilisha mtazamo wangu kwa sababu mwaka huu nimepanga kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi. Mwaka huu nataka niende viwango vingine, push katika viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo ninakwenda kufanya kazi zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafanya before, na kwenda kujitoa zaidi, na kwenda kujituma zaidi, na kwenda kuwasaidia watu wengi zaidi, kwa sababu kazi yangu kadri unavyowasaidia watu wengi ndivyo unavyozenda. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuja kwangu akiwa na negative ajue amekwama, mimi niko positive. Mwaka huu nakwenda kufanya mabadiliko ambayo baada ya miaka miwili mitatu kile ambacho nimeanza kukifanya sasa kitaonyesha matokeo ambayo yanakwenda. Happy New Year 2026. May God bless you.